Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Popote unaponitegea sikio katika siku ya leo, napenda nikukaribishe kuweza kupokea neno la Mungu ninalokufikishia katika siku ya leo. Na mpendwa, napenda nikutamkie baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Nina furaha kubwa sana kuweza kupata nafasi hii na kibali katika siku ya leo ili kwamba nikufikishie habari njema za ufalme wa Mungu. Usisahau mpendwa kwamba siku zote tunamtangaza na kumhubiri Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye peke yake ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna njia nyingine, hakuna kweli nyingine. Katika dunia hii hauwezi kupata kweli, hauwezi kuwa na uzima bila ya Yesu Kristo. Na ndiyo maana siku zote tunamtangaza Yesu Kristo, na ndiyo maana siku zote tunawaita mje kwa Yesu Kristo, ili kwamba ukapate kuwa na kweli, kuijua kweli, na hii kweli ndiyo itakayokufanya kuwa huru. Neno la Mungu linasema wazi kwamba whom the Son sets free is free indeed. Kwa hiyo yeyote ambaye Yesu atamfanya kuwa huru atakuwa huru kweli. Na ndiyo maana mpendwa, kama wewe umekuwa unahangaika sana, unataabika sana, unasumbuka sana katika maisha haya, siri ni moja, wewe kupata amani, wewe kuweza kutulia ni kumpata Yesu Kristo, ni kukimbilia kwa Yesu, ni kumkubali Yesu Kristo. Sio haya ambayo tunayaona, watu wanakimbilia dini, watu wanakuwa wa dini, watu wanakuwa wa manabii na mitume, wanawaamini watu wengine. Mpendwa, usisahau kwamba neno la Mungu linasema wazi kwamba amelaaniwa yeyote anayemwamini mwanadamu, anayemtegemea mwanadamu. Kama wewe unamtegemea mwanadamu, yaani imani yako umeweka ndani ya mtu badala ya Yesu Kristo. Yaani wewe unaona yule mtu sijui ni nani, yaani huyu ndo kila kitu kwangu. Yaani hata wanaposema Yesu, yaani wewe it doesn't mean anything. Unaona tu yule mtu. Na ndio maana unakuta siku hizi wewe unaanza kuwapigia magoti, unaanza kuwasujudu mwanadamu. Ukiona mtumishi yeyote anayeruhusu wewe uchuchumae mbele zake, Yesu unamsifia, oh baba, baba, sijui nini, sijui nini, this and that and those. Huyo sio mtumishi wa kweli wa Mungu aliye hai. Maana hiyo hairuhusiwi kamwe kamwe. Haijalishi anatenda miujiza kiasi gani. Pendwa, asifanye hayo. Hiyo ni laana, ni laana. Na watu wengine katika dunia hii wanaishi maisha ya ajabu. Wanashindwa kuzuia maneno wanayoyatamka. Kuna neno wanatumia kwa Kiingereza confession. Wewe kama utakijua kwa Kiswahili unaweza kunisaidia wewe mwenyewe. Confession, you confess. Labda kukiri. Kama nasema kukiri. Yaani maneno yale unayotoa yanayotoka kinywani mwako tunasema unakiri wewe. Kwa hiyo kuna watu wameshazoea kutumia lugha chafu, lugha chafu. Wameokoka lakini maneno machafu yanatoka vinywani mwao. Yaani maneno ya kila aina. Pendwa, yeye unimwambia Bwana Mungu, naona Mungu anataka kutumia. Waona, yani naona wewe ni hivi na hivi. Yeye anakuambia hapana, sio mimi. Yaani yeye kila kitu anasema labda sio mimi. Mimi pale siwezi. Labda mimi pale siwezi. Unamwambia maneno ya kumtia moyo, lakini yeye moyoni mwake anasema kimoyomoyo. Hajui kwamba yale anayoyawaza huko ndio yanakuja kuzaa matunda nje.
Kwa hiyo unakuta Wakristo wengi maisha wanayoyaishi ni ya ajabu ajabu, maisha ya kushindwa. Ni kwa nini mpendwa? Ni kwa sababu wakati mwingine hata shetani yani hajakufikia, lakini wewe mwenyewe umeshamfikisha shetani maisha yako kwa jinsi wewe unavyoongea, unavyotamka. Mpendwa, maneno lazima tujifunze, lazima kutambua au kubwa na uzito wa maneno yanayotoka vinywani mwetu. Wewe ukijisema mimi nitakufa masikini, pendwa, usije ukaenda kwa nabii ata aanze kukudanganya. Yaani wewe kila siku unasema yani mimi ni choka mbaya, mimi ni wahovyo, mimi siwezi kufanya kile, mimi siwezi kufanya hiki. Mwisho wa siku mpendwa, hayo ndo yanabadilika na kuwa maisha yako. Kuna mtu mwingine kwa maneno unayosema mpendwa, unaleta uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako au nguvu za Mungu. Unaanza kuona mambo yanatokea katika maisha yako, eh? Nguvu za kimungu, miujiza, maajabu yanaanza kutokea. Kwa nini? Kwa sababu ya yale maneno unaongea, unatumia jina la Yesu. Na kuna mwingine unakupitia mambo yani mabaya mabaya, au unaona wewe hakuna maendeleo yoyote kwenye maisha yako, hakuna mafanikio yoyote. Kwa nini? Wewe unaona yule mtu aliyemfanikiwa, unaona kwamba yani yeye tu ndo amepewa akibari, au yeye ndo yeye peke yake, yani ndiye amepewa kafeva fulani kutoka kwa Mungu kwamba yeye ndo awe na mafanikio yale, kwamba wewe is not your portion, kwamba sio sehemu yako. Kwa hiyo unaendelea kuyachukua yale mabaya, tunasema negative words, baada ya wewe kutumia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, unaendelea kuongea haya mabaya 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 tu, maneno yanayoharibu maisha yako. Watu wengi watanajua, wanaweza wakapinga wakasema wewe hapana, hiyo sio kweli. Kama sio kweli, wewe endelea kujiambia wewe mwenyewe siku zote, useme mimi siwezi nikafanikiwa, mimi ni mbwa. Uone kama mwisho wa siku hautaishi maisha yale yale. Maana pale tunasema kwa Kiingereza, you activate the devil's power or the devil's work in your life. Kwa hiyo unaruhusu kazi za kishetani, nguvu za shetani kuanza kufanya kazi ndani ya maisha yako, kwa sababu ni lugha unayoitumia wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu wengine maisha yenu yanaharibika kwa sababu ya maneno yenu. Kwa hiyo Wakristo wengi wanaishi maisha ya ajabu ajabu, hawaishi maisha ambayo kweli ni maisha ya Mkristo. Tunaposema Mkristo, mpendwa, hapa unielewe vizuri, nasema mtu au naongelea mtu ambaye anamfuata, ni mfuasi wa Yesu Kristo. Na mfuasi wa Yesu Kristo sio Mpentekoste, mfuasi wa Yesu Kristo sio Mromani Katoliki, mfuasi wa Yesu Kristo sio Msabato, mfuasi wa Yesu Kristo sio mchungaji, mfuasi wa Yesu Kristo sio askofu, mchungaji, mfuasi wa Yesu Kristo sio mtoa sadaka sana, mfuasi wa Yesu Kristo sio mtoaji wa michango sana, mfuasi wa Yesu Kristo sio mwimbaji. Lazima ujue maana ya kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Kama ulikosa ujumbe huu mpendwa, usikilize. Kuna ujumbe nilisha hubiria juu ya kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Mpendwa, ni kujikana wewe mwenyewe na kubeba msalaba na kumpenda Yesu Kristo kuliko vitu vyote Kwa hiyo unaona haya yote ambayo nimetaja hapa nyuma hayahusiani na haya ambayo nimesema. Maana maandiko matakatifu yamesema wazi kwamba wewe kama unataka kuwa mfuasi wa Yesu, wewe unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, anasema ujikane mwenyewe. Yaani usipende maisha yako kuliko unavyompenda Yesu. Usipende chochote kuliko unavyompenda Yesu. Usishobokee mambo ya dunia hii kuliko unavyompenda Yesu. Usikimbilie ya dunia haya, usiyakumbatie ya dunia haya sana kuliko unavyomkumbatia Yesu. Haleluya. Sasa ninyi mnakumbatia dini Upentekoste, yani na wachungaji wenu hivi kuliko mnavyomkumbatia Yesu. Wengine mnafia dini, lakini neno la Mungu linasema hivi, pendwa, yeyote atakaye uliwa kwa sababu hii moja tu, kwa ajili ya Kristo Yesu, huyu hawezi kamwe akapoteza maisha yake. Lakini wewe ambaye ni wa dini, na ndiyo maana wapendwa, nawapa angalizo na tahadhari kuu sana kwamba ujichunguze wewe hapo ulipo, usiwe mtu wa dini, yani mfuasi wa dini, au sio mtu wa mtu. Na ndio maana mimi wapendwa, sitengenezi, mimi hapa sipo hapa kutengeneza, sipo hapa kutengeneza watu wangu, kikundi changu, Yaani watu ambao unawafuga kwa saikolojia fulani. Mtu anatumia neno la Mungu kuwatisha na kuwanyanyasa na kuwatesa. Kwa hiyo wewe ujichunguze vyema mpendwa. Je, unamfuata Yesu? Unaishi maisha kweli ya Kikristo? Na ndio ujumbe ambao nimekuletea siku ya leo unaosema inavyompasa kuishi Mkristo wa kweli. Maisha ambayo unatakiwa uyaishi kama Mkristo. Na Mkristo anasema yule ambaye anafuata Yesu. Watu wengi siku hizi wanaenda kanisani lakini hawamfuati Yesu Kristo. They are not the followers of Jesus Christ. Na ndio maana hapa hii channel inaitwa Canada Christ Holy Followers. Kwa sababu sisi tunakufikishia ujumbe huu ili kwamba na wewe uwe Christ Holy Followers. Kwa hiyo sisi sote tunasema, oh, tunamfuata Yesu, oh, tunamtizama Yesu, oh, tunamwangalia Yesu, tunampenda Yesu, tumejikana wenyewe. Haleluya. Maana Wakristo wengi siku hizi wanasema, yani wanaamini kwamba wao ni Wakristo simply because wanaenda kanisani, simply because they give tithes and offerings. Yani wengi wanaamini wao ni Wakristo kwa sababu tu eti wanaenda kanisani, wanatoa sadaka, wanafagia ndani ya kanisa, wanafanya usafi, wanafanya mapambo ndani ya kanisa, eti kwa sababu anaimba kanisani, eti kwa sababu ni mchungaji, watu wanaamini huyu ni mtumishi wa Mungu, anamfuata Yesu, eti kwa sababu anahubiri neno kama hivi ninavyohubiri. Pendwa, hapana, hapana. Na ndio maana ukiangalia siku hizi, yani upotoshaji ni mwingi sana katika dunia hii. Kuna upotoshaji mwingi sana, manabii wa uongo, lakini bado mnafuata. Mitume wa uongo wametapakaa na wamejaa kila kona ya dunia, lakini bado mnafuata. Wachungaji wa mishahara, wachungaji wa uongo, maaskofu wa vipato, kwa sababu wanajidai kutokana na elimu walizonazo. Kwa hiyo wanasema ni haki yangu kupata kipato hiki. Wachungaji na maaskofu wa mishahara. Na ndio maana neno la Mungu linasema wazi kwamba mchungaji wa kweli ni mmoja, na huyu sio mwingine, ni Kristo Yesu, yeye aliyeutoa uhai wake kwa ajili yangu mimi na wewe mpendwa, ili kwamba sisi tupate kurithi uzima wa milele. Haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikuulize, je, wewe maisha unayoyaishi ni maisha ambayo yanampasa kuishi kila Mkristo wa kweli? Maana Wakristo wa uongo, Wakristo wa hovyo, Wakristo matapeli, Wakristo wa kuigiza, wa maigizo wamejaa, wametapakaa kila kona ya dunia, na makanisani wamejazana hivi. Wakristo hovyo ambao sio wa kweli. Na kuna Mkristo mwingine hana hata kanisa, amekaa nyumbani, lakini wewe uko unamhukumu tu kwa yule, mbona haji kanisani, atakuwa ni mpagani yule, mbona. Pendwa, chunguza kanisa lenyewe. Yaani watu wanayofanya ndani ya kanisa, unaangalia unasema, what is going on here? Hivi ni nini hapa kinaendelea? Kumtukuza Mungu ni huku. Yaani kuna watu wanapiga midundo. Wapendwa, mbona hamwende kuwachezea marais wenu mkakatia viuno? Uko mbele za Mungu aliye hai. Wanasema kule mbinguni wanapomwabudu Mungu wanamsujudu kwa unyenyekevu wa hali ya juu, lakini ninyi makanisa yamebadilishwa kuwa madisko, mamalaya wamo mule mule, wanajisikia eti wanabarikiwa, wanadhani kwa kuwa mchungaji amewatamkia baraka eti ni baraka. Wanawadanganya eti kile ambacho mtakuwa mmekubaliana mkakifunga hapa duniani na mbinguni kimefungwa. We hapo shetani sasa atafunga kila kitu. Yes, tunasema wawili watatu mkikubaliana kitu nini kimefungwa mbinguni. Kwa hiyo na shetani na wenzake wakikubaliana kitu kitafungwa mbinguni eti. Lazima ukidhi vigezo, uwe kwenye standard ya kimungu, level za kimungu. Haya mengine mwache kujidanganya wapendwa. Kwa hiyo Wakristo wengi wanaishi maisha ya hovyo. Wanadhani kwenda kanisani tu, kuimba, kutoa sadaka kunawafanya kuwa Wakristo, au ndiko kumaanisha wanaishi maisha yanayokubalika mbele za Mungu. Tuende kusoma maandiko matakatifu katika Warumi hapa sura ile ya 12 tunaanzia mstari wa kwanza. Kichwa cha neno hapa kwenye Biblia hapa kinasema maisha mapya katika Kristo. Sikiliza mpendwa, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu. Anasema by grace, kwa rehema za Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Anasema anawasihi wapendwa, anatusihi wapendwa, kwa rehema zake Mungu kwamba tufanyeje? Tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu. Akasema hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa Kiingereza mpendwa, ukisoma ndipo utasikia vizuri. Haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Naona nikusomee pia kwa Kiingereza hapa. Haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Maana hapa utasikia vizuri sana. Haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Therefore I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Angalia neno amesema a spiritual act of worship. Kwa hiyo ampendwa, haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewe sifa. Akasema kwamba hii ndiyo ibada takatifu. Pale kwa Kiingereza ndio amesema ibada takatifu, mpendwa.
Yenye maana kwa Mungu, inayokubalika, au kitendo cha kumwabudu kiroho kinachokubalika mbele za Mungu. Amesema ni kuitoa miili yenu wapendwa, iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, inayompendeza Mungu. Haleluya. Akasema hii ndiyo ibada. Kwa hiyo hapa mpendwa, anakuonyesha wazi kwamba maisha ya Mkristo, maisha ya Kikristo unayopaswa kuyaishi wewe unayeamini na unayekubali kwamba unamfuata Yesu Kristo. Haya maisha ya Kikristo ni maisha ya kila siku, sio kwamba ni tendo la siku moja, la Jumapili, la Jumamosi au siku fulani ambazo zimetengwa, siku maalum. Hapana. Kwa hiyo unaona maisha haya ni maisha ya kila siku na unayaishi kuanzia nyumbani kwako wewe mwenyewe. Haleluya. Harekosiata. Haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Anasema kuitoa miili yetu kama dhabihu, yani iwe dhabihu iliyo hai. Hapa ndiyo maana siku zote tunasema kwamba Wakristo wengi au yani kama sio wote, Wakristo wengi sana yani ni wafu, walishakufa, maana miili yao haijatolewa kama dhabihu iliyo hai. Maandiko matakatifu ndio yamesema, sio maneno yangu. Anasema dhabihu, amesema mpendwa, dhabihu iliyo hai takatifu inayompendeza Mungu. Sio kumpendeza mchungaji, sio kuwapendeza watu. Kwanza mpendeze Mungu. Ukishampendeza Mungu mpendwa, hiyo inakuwa reflected hapa duniani. Watu ndio wanaona kweli jamaa huyu anamhubiri Yesu, jamaa huyu anahubiri injili ya kweli, jamaa huyu anamtumikia Mungu, jamaa huyu, mtumishi huyu anamtumikia Mungu, anamuimbia Mungu, ni mwimbaji wa kweli wa Mungu. Lakini ukiangalia nyewe mmekuwa marebo kabisa, mmekuwa kama wazinzi, mmekuwa kama maraya, mmekuwa kama watumishi makahaba. Kwa hiyo anasema maisha mapya ndo haya. Yaani maisha mapya hapa mpendwa, tunaongelea kwamba au tunaongelea mtu ambaye ametolewa huku kwenye ufalme wa giza akaletwa hapa kwenye ufalme wa nuru na utakatifu. Yaani ulikuwa kwenye ufalme wa giza, wanapofanya haya mambo ya kijinga, wanaongea maneno machafu, wanafanya uzinzi, wanafanya uasherati, usengenyaji, ugomvi, hawana upendo, ni kuuana, mabaya na mauaji ya kila namna. Unatolewa huko, unaletwa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu, ambapo mfalme wake ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa ndipo umewekwa. Kwa hiyo kinachofanyika ni maisha mapya. How and in which way? Kumaanisha kwa lugha nyepesi ni hivi. Yaani pendwa, yale mavazi, ile sura, ule mwili ambao ulikuwa nao katika ufalme wa giza, inabidi uvue zile tabia, ule mwili, yale mavazi, ile ngozi iliyokuwa umevaa kwenye ufalme huu wa giza, unakuja huku unapewa mpya, unapewa very brand new one. Kwa hiyo unavaa Unamvaa Yesu Kristo. Haya ndiyo maisha mapya. Unafanyika kuwa mfuasi wa Yesu, na mfuasi wa Yesu sio mpaka uwe kwenye dini. Na ndio maana kumpokea Yesu Kristo haimaanishi wewe kutoka dini moja na kuingia dini lingine. Unaweza kubakia kwenye dini lako pale mpendwa, lakini ukakutwa ni mtu ambaye ni wa Yesu, ni mfuasi wa Yesu. Hii inawezekana, asikudanganye mtu. Maana anaweza kuniambia sasa, kama mtu yuko kwenye Uislamu anaweza kuwa ni wa Yesu. Inawezekana, inawezekana mpendwa. Wewe unachofanya tu, yale mengine pale ulipo hayana maana wala thamani yoyote. Wewe uko unarindima na Yesu, you are flowing with Jesus. Yani wewe pale ulipo ni Yesu, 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 Yesu. Maana kuna hata Wakristo ambao wanajidanganya eti wako kwenye dini na madhehebu ya Kikristo, lakini bado sio wa Yesu. Wapo na ni wengi wenu. Huu ndio ukweli mpendwa. Japo hakuna anayesema hivi, japo hakuna anayewaambia maneno haya, mimi nasema kwa sababu naongozwa na Roho Mtakatifu. Siangalii sura ya mtu, siangalii kasura ka mtu kazuri, asiangalii cheo ulicho nacho, asiangalii wewe ni nani. Nasema kweli, na hii kweli ndiyo itakayowafanya kuwa huru. Maana nisiposema kweli, nisipoongea kweli, hakuna mpendwa mtu mwingine atakayesema. Na ndiyo maana mpendwa, tunasema tuko tayari for anything at any time in this life, kwa ajili ya utukufu wake Mungu kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Sasa wewe unanitazama, wewe unanichunguza hapo, wewe unanisikiliza mpendwa, unasikiaje ujumbe huu wa leo? Maana tunaongelea kuishi maisha matakatifu, hakutoa miili yetu kama dhabihu iliyo zilizo hai takatifu na zinazompendeza Mungu. Na kisha anasema hivi, ule mstari wa pili anasema hivi, msifuatishe. Anasema msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu wake. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Akasema msifuatishe mfano, msifuatishe tabia, msifuatishe hali za kidunia, mifumo ya kidunia, msiige. Wakristo msiige. Angalia Wakristo tulionao siku hizi, hawezi kuwatofautisha kamwe. It is impossible. It is impossible to differentiate or to separate a true and a genuine Christians and those who are the pagans, those who haven't received Jesus. Yani ni vigumu kuwatenga au kuwatofautisha Wakristo wa kweli na wapagani. Kwa nini? Mnaendelea akufuatisha, akuiga, kukopi na kupesti mienendo na tabia za dunia. Na ndio maana nasema sasa hivi tuna Wakristo wapagani, mnaenda motoni. Moto ni wenu wapendwa, ule moto ni wenu. Ujumbe huu unakufikia mpendwa, ili kwamba ujichunguze, uweze kuyatenda na kuyatimiza mapenzi ya Mungu, ufahamu na uyatambue mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo watu wanajidanganya, amempokea Yesu, bado tabia zile zile za zamani, midomo, usengenyaji, umbea, uchonganishi, uzushi, umaraya, uchawi, ugomvi, kupigania vyeo, husuda, fitna, kiburi. Mambo haya yote hajaacha, ila anajidanganya eti amesha kwisha kumpokea Yesu. Moto wa jehanamu ni wenu wapendwa. Amesema usifuatishe, yani usiige, Usikopi haya ya dunia, mifumo ya dunia. Wewe ni kiumbe kipya, una maisha mapya kwa sasa. Hapa ndipo kuna shida na tatizo tunapoongelea jinsi ya kuishi maisha ambayo ni ya Mkristo wa kweli. Watu wengi, Wakristo wengi ni wapagani, na wewe unajua wazi injili hii inavyokufikia siku ya leo, umeanza kuona kweli wewe umekuwa unaishi kama mpagani mwingine. Kinachokufanya tu ujiite Mkristo ni kwa sababu eti Jumapili unaenda kanisani unatoa sadaka. Hapana mpendwa, ule sio Ukristo. Ile ya kwenda kanisani, ya kutoa sadaka, ya kutoa kikumi, ya kutoa michango, ya kuimba, ya kuhubiri, ya kufanyaje, ya kufanya usafi, mapambo ndani ya kanisa, ule sio Ukristo mpendwa. Maisha ya Ukristo ni haya ninayosema hapa, kama vile maandiko matakatifu yalivyosema kwamba nawasihi, akasema wazi kwamba kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi kwa rehema zake Mungu, toweni miili yenu, toweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu inayompendeza Mungu. Akasema hii ndiyo ibada takatifu au ibada ambayo ni ya kiroho zaidi. Maana kwenye Kiingereza ndio wamesema a spiritual act of worship. Spiritual act of worship. Kwa hiyo ibada ambayo iko kiroho zaidi, sio ile mnaenda unacheza, hey, Bwana asifiwe, haleluya, ho, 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 ho. Hapana, hizo ni mbwembwe, hivyo ni vituko mpendwa. Toweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai kwa Mungu, sio kwenye dhambi tena, kwa Mungu aliye hai. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Hapa ndipo Wakristo wengi wamefeli kwenye maisha, na ndio maana mimi siku zote sioni haya kuwaita Wakristo ni wapagani. Hapa sitaji mtu, mimi nasema tu yeyote anayejiita Mkristo, wewe hapa ndipo wewe unajipima. This is the reference. Tumia neno hili, hapana vya kusema vya kutoa vijisababu sababu, so many excuses. Oh, hakuna mtakatifu, hakuna mkamilifu, na mimi ni mwanadamu. Tunaelewa sawa. Sasa kila siku ukitenda dhambi, no going back, haurudi huko. Tengeneza maisha, nyosha, twende, tembea na Yesu. Hakuna kuiga, hakuna kufuatisha mifano ya dunia hii. Kwa nini bado mnafanya hivyo? Ni kwa sababu ninyi hamujaokoka wapendwa, sio wafuasi wa Yesu Kristo. Aliyeokoka anafanya hivi, anatoa mwili wake unakuwa dhabihu iliyo hai takatifu na inayompendeza Mungu, na hawezi kamwe kufuatisha mambo ya dunia hii, mitindo na tabia za kiulimwengu, hawezi kamwe mpendwa. Mpendwa, niamini kwamba ujumbe huu umekubariki, nami naishia hapa katika siku ya leo. Usisahau kusambaza ujumbe huu kuwapa ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba nao wapate kubarikiwa. Ninakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.